Tunazungumzia joto la BBI humu nchini na nao wageni wangu. Naanza na Mheshimiwa Didmus Barasa, karibu sana katika studio zetu. Ni mgeni wetu hapa mara nyingi tu katika kutoa ushauri na pia pingamizi hapa na pale kama ilivyo desturi ya leo. Nafikiri pingamizi zake ni tele. Karibu tena. Tunaye pia mkurugenzi wa masuala ya mawasiliano katika chama cha ODM Bwana Philip Etale, karibu sana.
Asante.
Na vile vile tunaye katibu mkuu chama cha Third Way Alliance, si mwingine ila Frederick Okango. Karibuni sana, na pengine niseme mwaka mpya wenye fanaka, natumai umeanza vyema, lakini hili joto la BBI bila shaka litakera. Lakini kabla sijauliza maswali, nafikiri tuanze na taarifa kuanzia Kisii. Mkutano wa kwanza kati ya misururu ya mikutano iliyopangwa ya BBI kujadili kufikisha ujumbe huu kwa wananchi. Je, ni zoezi la watu fulani kupigia debe nyadhifa fulani ama kweli ni njia ya kuweza kuwasilisha ujumbe wa BBI kwa wananchi? Hebu tusikize.
Safari ya kuhamasisha umma kuhusu ripoti ya jopo la maridhiano BBI imeng'oa nanga rasmi leo katika kaunti ya Kisii.
Tumeungana na Wajaluo na Wakuria tuwe kitu moja kutoka Nyanza na tuendeshe BBI.
Tuna support BBI kwa sababu tumechoka na uongozi mbaya, tumechoka na uongozi wa kimabavu.
Na hii inclusivity ndio sisi kina mama tunataka kuwa ndani ya hii BBI.
Mambo yetu ya wamama imewekwa pale ndani kikamilifu.
Kama unaongea bei ya mahindi, unaongea kofi, unataka kuongea mambo ya maji, kila kitu iko kwa hii document.
Kinara wa ODM Raila Odinga akieleza kuwa mchakato wa BBI utafanyika upesi nchini.
Tunataka Kenya ya Wakenya wote. Tunataka kuimarisha ile kitu ambayo inaita Ukenya.
That we pledge to support the BBI process to its logical conclusion of ensuring that a referendum is held within the first half of 2020.
Wenyeji hapa wakitaka mapendekezo kuongezwa katika ripoti hiyo, ikiwemo kuufanya wadhifa wa waziri mkuu kuwa wa mamlaka.
Sisi kama Central, wakati mutakuja na Uhuru Kenyatta president wetu, hawa watu watamalizika kamwe.
You can rent a Kikuyu, but you can never buy a Kikuyu. Wakikuyu wako na mwenyewe.
Tunataka kura ya maoni ije. Hii kura ya maoni itakuja kabla mwezi wa Juni ili Wakenya waamue.
Huku mkutano wa Kisii ukiafikia kufanyika kwa kura ya maamuzi mwezi Juni mwaka huu, swali ni je, kutawezekana kuandaliwa kwa kura hiyo chini ya miezi 6, huku mchakato wa kubandua IEBC ikinoga ndani ya ripoti hiyo? Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii.
Naam, Mheshimiwa Didmus Barasa, nafikiri pengine nianze na wewe. Kuna wengi ambao sauti zao ni kwamba hakuna anayepinga BBI kwa sasa, maanake kila mtu amesema anaiunga mkono, lakini mikutano hii ina umuhimu gani na kwa nini nyinyi kwenye sauti moja mnasema kwamba ndio mmekubali BBI, lakini mnasema mikutano ile ni ya kuiweka ODM ama chama cha ODM katika njia ya kujipanga katika uchaguzi wa mwaka 2022?
Sisi hatuna shida na hizi mikutano, lakini waache kuwahadaa na kuwadanganya Wakenya kwamba wana hiyo mikutano inahusiana na BBI. Haihusiki na mambo ya BBI.
Kwa nini unasema hivyo?
Hii mikutano ni mojawapo ya maandalizi ya kukiunda chama kipya cha upinzani ama muungano mpya wa upinzani ule ambao uta replace ule ambao uliokuwepo ule wa NASA. Nasema hivyo kwa sababu huwezi sema kwamba unatembea ili Wakenya waunge mkono BBI ili hali hakuna yule ambaye anapinga yale mapendekezo ya BBI. Umesikia wengi wakizungumzia pale wakisema kwamba wanataka waziri mkuu ambaye ako na mamlaka. Na Wakenya wanakumbuka kwamba chama cha ODM kilipeleka waraka mbele ya ile tume ya BBI ile ambayo ilikuwa inaongozwa na Senator Haji, wakapeleka mapendekezo yao hapo. Na mojawapo yale mapendekezo ambayo walikuwa wanapeleka yale ilikuwa ni ya kusema ya kwamba wakuwe na regional government, wakuwe na waziri mkuu mwenye mamlaka. Lakini ile tume ile ya BBI ilipoketi chini na kuweza kuyatathmini yale mapendekezo, ikawa ya kwamba mapendekezo ya Wakenya wa kawaida Ikaweza kushinda yale mapendekezo ya ile chama cha ODM.
Mheshimiwa, kwa kumalizia tu, kabla sijawaruhusu wenzako nao kuzungumza, hisia zaidi, hasa kwa nyie ambao mnapinga, mnahisi kwamba pesa ambazo zinatumika katika kuandaa hii mikutano ni pesa ambazo ni pesa za umma, na mnashuku kwamba zinatumika kwa njia ambayo haistahili, kwamba kwa sasa hivi utaratibu tu ungekuwa aidha kutafuta njia za kupitisha mapendekezo au kuyaangusha, aidha kupitia bunge au kupitia kura ya maamuzi,
Unajua, hawezi ukachukua chama cha ODM ambacho kina pia matazamio ya kisiasa kwamba wakati mmoja kitashinda uchaguzi kiunde serikali, ikuwe ndio ina chama ambaye inazunguka eti inachukua maoni kutoka kwa Wakenya
tena kwa niaba ya serikali.
kwa niaba ya serikali. Nafikiri serikali haijakuwa pumbafu eti kwamba imeshindwa labda kubuni tume ya watu ambao hawana wale ambao hawana nia mbaya.
Lakini mheshimiwa, yote haya yanafanyika kupitia baraka ya Rais Uhuru Kenyatta, maanake ameruhusu yaendelee.
Unajua Rais Uhuru Kenyatta alipoteua ile tume ya BBI, na hiyo tume ya BBI ikazunguka katika kaunti 47 kuchukua maoni, na wakati walipokabidhiwa ile waraka ile ya BBI, ile ambayo ilitakana kufuatia ni kwamba vile vitabu vitolewe vingi sana, Wakenya wasome, alafu tukue na njia ambayo imeweka katika sheria ile ambayo labda pengine itaangalia vile hizi BBI recommendations zitakuwa implemented, sababu tulitumia zaidi ya shilingi bilioni 10 kwenda kuzunguka hii nchi kuchukua yale maoni. Sasa yale maoni ambayo kina Philip Etale na Raila Odinga wanazunguka ni kuchukua maoni gani? Sijamuona mwananchi yeyote akitoa maoni. Yale ambao wanatoa maoni ni wao wao wenyewe.
Philip, changia nafikiri.
Wajua, kuna msemo ambao husema kwamba ukipanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Wakati tume ya BBI au jopo kazi ile la BBI lilipobuniwa kuweza kupokea maoni kutoka kwa wananchi na washikadau mbalimbali kote nchini, hawa wenzangu Mheshimiwa Didmus na viongozi wake wamekuwa wakienda kila pembe ya nchi kusema kwamba BBI inafanya kazi katika usiri, kwamba wao hawajui maana ya BBI. Sasa baada ya ripoti kukamilika ikatolewa kwa umma katika ukumbi wa Bomas mwaka uliopita Disemba, na Mheshimiwa Didmus alikuwa pale, nakumbuka nikimkumbatia tukiingia pale katika ukumbi huo. Ilisemekana kwa kauli moja ikakubalika kuwa ripoti hino ipelekwe kwa wananchi waipige msasa, waweze kuisoma ili waweze kutoa maamuzi yao. Na kile kinachofanyika kwa sasa ni kwamba tunafanya exactly kile ambacho kilikubalika katika Bomas, kwamba wananchi waambiwe ni nini kilichomo katika ripoti hii, waweze kufahamu, kisha baadaye zile nakala ambazo sasa hivi zinachapishwa ziweze kutolewa kwa wananchi waweze kujisomea. Lakini kwa sasa nakala zipo katika mtandaoni, wananchi wamesoma, kuna wale ambao wameweza kupokea, kuikumbatia vizuri. Majority of Kenyans wameweza kukubaliana na yale ambayo yako pale ndani. Lakini kile ambacho tunafanya ni kwamba tunataka mwananchi wa kawaida aweze kuelewa ni nini kilichomo katika ripoti hiyo, vipengee fulani ambavyo vinafanywa vimekubaliwa pale, ambavyo mapendekezo ambayo yametolewa na jopo kazi lile, ili uweze kutoa ufahamu, uamuzi wa ufahamu.
Nitarudi kwako baadaye uniarifu hizi semi ambazo zinasikia kutoka kwa wanasiasa wengine kwamba ni kiongozi Raila Odinga ambaye anajitafutia umaarufu kupitia mapendekezo ya BBI. Bwana Okango, nafikiri tupate sauti yako kuhusiana na mtazamo na jinsi mnavyoshuhudia hali. Je, mapendekezo ya BBI sasa hivi yametekwa nyara na viongozi fulani ama unahisi namna gani
Bila shaka Nimrod, yametekwa nyara. Unakumbuka wakati jopo hili la maridhiano lilipoundwa, sisi tuliupinga. Tuliupinga kwa msingi wa kwamba zile pesa kama chama, zile pesa ambazo zilikuwa zinaenda kutumiwa zinatoka wapi?
kama chama?
Wajua kanuni za matumizi ya pesa ya umma inasema kwamba pesa za umma lazima zitumike kwa njia ya utaratibu. Lakini unapoona kwamba pesa hizo hazitumiwi kwa njia ya utaratibu au njia ya busara, basi pengine wananchi wanafaa waulize. Na niliona juzi kwa mara ya kwanza naibu wa rais anauliza hizi pesa zinatoka wapi na zinatumiwa kwa msingi gani. La pili, pendekezo au mapendekezo ya BBI tuliambiwa yalienda kwa wananchi. Jambo nzuri. Wananchi wakapendekeza kwamba wanataka waziri mkuu asiyekuwa na mamlaka. Wananchi wakapendekeza kwamba wanataka ile tax holiday kwa vijana hasa katika biashara ndogo ndogo. Wananchi wakapendekeza kwamba Wangependa zile kaunti zibaki vile vile 47. Hivi karibuni tukaambiwa pia kwamba hii ripoti lazima irudishwe kwa wananchi ili watoe mapendekezo zaidi, ili hali pesa zishatumika, pesa za umma. Wajua, sasa tunauliza, je, wale ambao walitoa maoni yao ikachapishwa katika pendekezo au ripoti ya BBI walikuwa wakina nani? Swali la pili tunauliza, walisema walifikia kila Mkenya, lakini kwa ripoti yao wakatuambia kwamba takriban watu 7,000 ndio walifikiwa. Sasa tunauliza, wale Wakenya ambao walifikiwa ni wakina nani hao 7,000? Swali la tatu tunauliza pia, hili jopo la maridhiano liliundwa kwa misingi ya kuunganisha Wakenya. Tunapozungumza sasa hivi nchi hii imegawanyika mara tatu. Kuna wale ambao wanapendekeza ripoti iende mfumo wa bunge, kuna wale wanapendekeza ripoti iende mfumo wa umma, kuna wale ambao wanasema hiyo ripoti haina suluhisho lolote kwa wananchi kama sisi. Na ndio maana tuko hapa sasa tunasema basi, ikiwa tunataka Kenya isiyogawanyika, na mimi ningependa kumwomba Rais Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Raila Odinga na naibu wa rais Bwana Ruto, tunapendekeza tuwe na mazungumzo ya kitaifa, kwa sababu tukiendelea hivi basi inaonekana kuna wale ambao washaenda mbele katika siasa zao za mwaka 2022, na ndio maana unaona watu wanapigana. Leo shida za mwananchi wa kawaida haziwezi suluhishwa katika jukwaa la kisiasa, kwa sababu wanasema ile ni kwenda kwa wananchi kuulizwa wanataka yapi. Mimi nilitazama Kisii, hakuna mwananchi mmoja aliyezungumza akasema pendekezo katika ripoti hii ni nzuri au mbaya, lakini wanasiasa walijitokeza wakizungumza wakasema ni hili, na kama uko hapa basi wewe uko nje ya serikali.
Ndio walipewa nafasi ya kujukwaa. Na nitarudi kwako Philip Etale muda mfupi tu baadaye, unieleze mpangilio katika hii mikutano umepangwa vipi na wahusika wanaopanga mikutano hii. Je, ni wanachama wa ODM ama kunao wale walioko serikalini? Vile vile Mheshimiwa Barasa, nitataka mchango.